Hiyo pini weka kwenye hivi vitu vyake. Halo. Sasa nimewasiliana na jamaa mmoja Zanzibar, mimi nina asali yangu kule na nyumba yangu kule. Kwa hiyo sasa tukataji asali mbichi safi. Sasa niwaambia nitumie ile asali. Kwa hiyo niwaambia gharama yake ya kwenda kuibeba aongee na bodaboda na ila kuisafirisha, lakini atanipa jibu saa 11. Sasa saa 11 atakaponipa jibu, nitakupa namba yake umtumie, ili yeye anitumie asali kesho nipokee, kwa sababu na uhakika nayo ni mbichi na ni nzuri, kwa sababu dawa yenyewe ni gharama, sije nikapata hasara kununua vitu ambavyo baadaye ikawa ndivyo sivyo. Kwa hiyo nivumilie mpaka saa 11 na dakika 20 au na nusu ndo unipigie, nitakuwa nimeshapata namba ya huko Zanzibar ili walitume kesho, alafu nitaitengeneza, tutajua nini cha kufanya. Haya, asante. Simu yako inapiga tochi?
Mm.
Piga tochi. Umekuja saa mbaya bwana, wewe utembelea mida za namna hii.
Alaikum salam. Salama, na rekodi ungenipa muda kidogo. Mwenye macho makali hawezi kuona saa iliyokuwa hapo wala tarehe.
Kalamu ilikuwa haichori vizuri.
Hmm?
Kalamu ilikuwa haichori vizuri.
Ya Allah ya Rasulullah. Ya. Na ile kazi yako ni lini?
Kazi kwa uwezo wa Mungu mwishoni mwa mwezi wa, sababu mimi naingia kwa njia ya mpenyezo, siingie kwa njia.
Nakuuliza kazi mwisho mwezi gani?
Ndio maana nakuja huko kufahamisha.
Ndio swali nilokuuliza. Wewe jibu tu ni mwezi fulani au mwezi fulani.
Tarehe sijaambiwa lini nakwenda, lakini mwezi wa 4 kiufupi katikati hapo.
Ndio hilo tu nilikuwa nakuuliza. Nikupe modem?
Eh. Ah, bado unaitumia sana, nikuachie kwanza.
Haya. Kama nusu, kama dakika 20 hivi au 10.
Sawa, nitakuja.
Dakika 10 tu, nipe dakika 10.
Eti habari. Nitakuwa naitoa hii. Eh, narekebisha utakuja tayari bado. Ilikuwa imerudi. Haifungi, haifungue, ilikuwa haifungue mlango. Sasa hivi
Kwa unaenda Unguja au bado uko hapa Dar es Salaam?
Kesho naondoka.
Kesho utaenda Unguja?
Jioni.
Jioni.
Nishamaliza hapo darasa sisikilize. Eh, ngoja nimalize hapo. Maana.